I say. Blaza, kwanza ngoja nianze na wewe. Umeonaje mchezo leo?
Mchezo wa leo Simba alikuwa mchezo ameushika mara kwanza, kipindi cha kwanza. Wameingia fresh, walicheza kama kipindi cha kwanza kule walivyokuwa Botswana. Wameshinda 2-0 Botswana, wamekuja hapa kipindi cha kwanza wameshinda goli moja, lakini walivyorudi wakarelax. Walivyorelax sasa wale jamaa wakawapa moyo, wanafunga magoli kilaini sana. Sijai kuona Simba mbovu kama hii. Yaani hii hata Simba B leo angeshinda. Lakini yote na yote Simba siku ya leo, yani ana haki, kama ingopo Simba timu ya kijeshi ilibidi waadhibiwe. Ilibidi waadhibiwe kabisa.
Ndio.
Kwa sababu jinsi walivyofanya leo. Kwa sababu hii kwanza wanamdhalilisha. Kwanza kuna mtu mmoja alisema kwamba Simba ikifungwa anavua nguo kutoka Taifa mpaka Mwenge.
Ndio.
Mwijaku. Mimi namuonea huruma. Kwa sababu utupu wake sasa hadi watoto wetu watakuwa wanaanza kuuona sasa. Na nyinyi media mnapiga picha utupu wa Mwijaku, sisi tutakuwa tunauona. Inakuwa kwamba Simba sasa wavua nguo watakuwa wengi. Matokeo yake ikitokea wavua nguo wengi itakuwa sasa ni uchizi. Hiyo mimi sipendi ya Mwijaku tuyaache na balaa lake tuache. Ila mimi leo nimesikitika Simba kufungwa.
Okay, nitarudi kwako shemeji. Pole sana. Nakumbuka mechi ya Simba dhidi ya Yanga. Blaza hapa alikuini na leo pia unapoteza. Unadhani Simba hii unaiona wapi wewe?
Simba hii hata ubingwa sidhani kama watachukua. Haieleweki, yani Simba haijakaa vizuri kiukweli.
Ni kweli pengo la Hajimanara linaonekana?
Hajimanara hachezi mpira.
Ndio.
Hajimanara hachezi mpira. Mimi wewe unaweza kuniuliza swali kwamba Miquissone na Chama ndio unaweza ukasema kwamba wanaziba mapengo hayatozibika, lakini ukiniambia Hajimanara, Hajimanara hachezi mpira, yule mhamasishaji.
Baadhi ya mashabiki wengi wa Simba hii leo hawamtaki tena kocha Gomez. Wewe vipi kwa upande wako?
Hata mimi pia simtaki.
Umtaki kabisa?
Simtaki na aondoke.
Gomez.
Gomez umtaki?
Kwa nini?
Aondoke. Hajui kuchagua wachezaji wa kukava game. Kipindi cha pili yule Boko hakutakiwa kucheza muda mrefu. Boko kimchunguza sana, miguu yake imeshakuisha nguvu. Anaweza akapewa pasi akapoteza. Akaona kabisa mpira nimeshapata nimpatie mwenzangu atazunguka mpira anapoteza. Umeona? Yule gemu zake sio za klabu bingwa. Japokuwa kule ndio kashinda, ilikuwa bahati na hapa ilitakuwa aonyeshe, lakini hakuna kitu. Wameingia wenyewe pale walijiamini kwamba game hili sisi tunashinda, toa makundi hiyo hapo. Tumefungwa sisi, wanasema kwamkapa atoki mtu, tumetolewa sisi. Mimi inaniuma kwa sababu bora ingekuwa ligi kuu. Ligi kuu tukifungwa na Yanga, tukifungwa sijui na KMC, sawa. Kutokana na nini game ya klabu bingwa inatuingizia sisi klabu hela. Tungeenda tu ya makundi, klabu yetu ingeingiza pesa. Ile pesa ingesaidia kwa mambo mengine. Umeona? Au naweza nikasema kwamba pengo la Miquissone na Chama linaonekana. Umeona? Kwa sababu mimi sioni, yani sioni kinachochezeka pale mbele, sioni. Yule yule Bwali ambaye alikuwepo msimu uliopita ndo ambaye anasukuma game. Umeona?
Unadhani ni wakati sahihi wa kocha kumwanzisha Meddie Kagere?
Ni sahihi. Meddie Kagere ni mchezaji mzuri, anatulia akiwa kwenye box.
Unajua nikwambie kitu, Meddie Kagere na Boko umri unafanana. Tukiacha utani, waliocheza na Boko wanajua kabisa kwamba Boko umri mkubwa na Meddie Kagere vile vile ni umri mkubwa. Ndio maana kocha anajitahidi kwamba nani amwanzishe, kwa sababu wote age imeenda. Kwa sababu ukimwangalia Kagere na Boko wote age imeenda. Anajaribu kuchukua labda watoto wadogo awasajili kama kina Duncan Nyoni na wenginewe kama kina Peter Banda, lakini kina Peter Banda unaweza kuona kwamba bora umwache yule yule Boko kwa sababu anamzidi Boko unakuwa hamna. Mimi ndo nasemaga siku zote kwamba usajili ni bahati. Ukishasajili mtu kama akishawini kama Chama na Miquissone, ukimondoa mtu kama yule kumpata mtu kama yule mwingine ni bahati sana. Na ndio maana unakuta Chama ameondoka hadi leo watu wanasema Chama, Chama, Miquissone, Miquissone. Unawezekana hao walikuja ni wazuri, lakini sasa mpaka waje kukaa sawa tupate ile bahati ni muda unakuwa mwingi sana. Tunatolewa kama hivi, tunatolewa, yani unakuta mpaka umpate kama yule Chama ni ngumu kweli kweli. Sasa kama hivi Chama ameshaondoka, Miquissone ameshaondoka. Mimi ninachosema tu kwamba sio kwa Simba, kwa timu yoyote, kama tunataka tuchukue ubingwa, tuchukue huu ubingwa wa klabu bingwa, basi tufanye kitu kimoja, tusiwauze wale watu ambao tunaona washakuwa safi, tusiwauze. Shilingi ngapi? Tunauza shilingi ngapi? Hela inatufanyia nini? Hela zao tuna shilingi bilioni 1 tunamuuza mtu ya nini sasa? Alafu bado unaenda kuchukua watoto watatu wanne kwa hiyo hiyo bilioni 1. Kama tunataka sisi tuchukue watu wa ukweli, Tuache wale wale kwanza walofiti, alafu unakuja mechi zinazokuja tuwaongeze watu kidogo tu ili tupate ushindi. Lakini tukisema kwamba tunamuuza Chama, tunamuuza Miquissone, sisi tunamuuza Kisinda, sisi tunamuuza nani, labda tuangalie kwamba labda muda umebaki miezi 6 ndio unaweza kumuuza mtu. Lakini kama hivi, kama mfano Faisal unavyomuona sisi, labda yule tumuuze Madrid, lakini sio tumuuze eti sijui Zanaco, sijui Zesco, tutakuwa tumepoteza.
Bwana, ndugu yangu, neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Mimi naambia tuna neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba, wazidi tu kula mtoli, nyama zipo chini, wasubiri sana.